Ndoa ni juz'un min ad-dini la yatajazza, huwezi kuiweka kando na dini, bal dini ni sehemu nyingi, ukizikusanya zafika nusu ya dini, nusu ya pili yote yakamilika katika ndoa. Lakini hini nusu, kuna wengi twakosea katika hini nusu, kuna wengi twadhulumu katika hini nusu, kuna wengi twanyanyasa katika hini nusu. Mimi nitatukua aya fupi, lakini nitailinganisha na viswa, alafu tuangalie, je, mimi na wewe aya kama hini yatufikia upande gani ili tujiepushe nayo. Uislamu ulipokuja ulikuta kuna tabia ya baadhi ya munafikina kufanya biashara kwa kupitia wanawake, kama ilivyokuja katika sera na tafasir kwamba Raisul Munafiqin Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa na ziakazi ziwili, slaves, mmoja akiitwa Nusaika na mmoja akiitwa Umeima. Aliwekea bendera barobaro yoyote ajisikiao aje alipe pesa atampa mtakaye. Qur'ani ikashuka ikatwambia, wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna. Hapa tu ndo mimi nitapashika. Wakakatazwa kwamba haifai kuwalazimisha fatayatikum. Fata ni min alfutuwa, na ilikuja fata baada ya kuwa Kiarabu wakitumia mtumwa wakimuita abdun akiwa ni mwanamume, akiwa ni wa kike wakimuita ama. Lakini Uislamu wakaona jina hili ni kama kumtweza, ni kama kumdharau, ni kama kumbagua, akaitwa wa kiume ukawa hufai kusema. Mtume akakataza, la taqulu abdi wala taqulu amati bal qul fataya wa fatati. Akiwa ni mwanamume umuita fataya, ikiwa ni mwanamke umuita fatati. Ni nini maana ya fata? Fata kwa maana futua alquwa, manake huyu ndiye nguvu yangu, ananisaidia mimi. Angalia vipi alimuinua katika mustawa, ni mtumwa, lakini wewe ikawa utampa jina kwamba huyu ndiye nguvu yangu, ndiyo msaada wangu, ndiyo msimamizi wangu. Sasa Qur'ani ikaja ikakataza, wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna, wenyewe hawataki. Na hii pengine mtu aweza kuuliza, in aradna tahassuna, wakitaka kujihifadhi kama hawataki. Asli hakuna anayejilazimisha na bigha. Hata hawa malaya walioko hapa kwetu, wazinzi walioko kwetu, wengi wafanya ni shida miskini, hawafanyi ni starehe. Lao wangepatiwa makazi, lao wangekuwa wasaidiwa, haingewafikia hadi iliyowafikia. Na wengi wafanya machafu miskini, si kwa kutaka wadhi. Ukiangalia una nyumba wataka kulipa, una watoto wataka kusomesha, huna cha kukiuza ila ujiuze mwili wako. Nasalullah salamata wal afia, ambao haya ni majukumu kwa viongozi watakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wako wazazi wanalazimisha watoto wao wende wakafanya uzinzi kwa njia moja au njia nyingine. Kivipi? Wakati mtoto wako amekuja posa, ukaweka akabat, vizingiti, umesoma wapi, una shahada gani, wajulikana na nani, una kazi gani, ni wakina nani wewe, watoka wapi? Ukaweka shurutu taajizi, masharuti ambayo kwamba yatashindikana kwa yule kijana kupatikana. Umemwambia mtoto wako wewe, Umemlazimisha mtoto wako akafanya uzinzi.